Your next governor.
Hapa Kanairo.
Eh.
Si Sakaja.
Oh.
Anapambana, anang'ang'ana, na mambo yake si mbaya.
Sio Babu.
Aye, a connect na needs za watu wa mtaa proper.
Eh?
Eh.
Babu Ray.
Yes. Unajua hao watu wa kukama waelewangi shida za mtaa.
Eh?
Mi nakwambia ukweli based on vitu nasikiaga watu wa mtaa wakiniambia, si ni watu tunakaa nao, wengi wao tunafanya nao job, wale watu tuli grow up nao hawaelewi.
Eh.
Unajua, unaona hii Nairobi, by the way, this is just my opinion. Makosa kubwa watu hufanya Nairobi wanga imehesabika ni kama haina wenyeji. Ni kama sasa wewe uamke utoke huku kwako Doni, imestukia huko Mombasa ati unaomba kura huko. Watu wako watashangaa, ai, huyu tena anatakaje? Unfortunately Nairobi waga imewekwa wazi. Sasa watu mobilize tu along party na tribe, especially the major tribes, Msapere, Waluom, Mluya, maybe na Wakambodia, constituency moja ama mbili. Lakini kupata watu wa hapo local born and bred wenye wanaelewa issues za hao watu wa hapo inakuwaga hard sana. That's why unapata mtu amechaguliwa Nairobi for example, na mtu anapinga affordable housing. Wewe ukijua zile shida watu hupitia, mnaishi room moja, mnagawana curtain, mama, baba, watoi, buda hata hawezi fanya mambo yake yani. Na unapata tu mtu kabisa amejijaza bunge anasema ah, hatutaki hii kitu, na unajua ina address a very basic need which is housing. Mtu kama hajawahi kukojoa kwa mkebe ya tosi usiku juu unaogopa kwenda nje, huyo ajui atajuaje shida ya watu wa Nairobi? Sasa shida yenu mnachagua watu wa kukaa mwenye hawashikanishi hizi vitu. Mtu alilelewa sijui Bungoma, Kisumu, wapi, watu wanakuja tu juu ni wa kabila yenu mnamchagua.
Iko nyoko mkebe ya tosi.
Juu nje ni kunoma na toile iko nje. Watu mimi naangalianga nasema watu wawache pia hizi maufala za ukabila. Chagua mtu ametoka hapo chini na nyinyi ana identify na needs zenu.